Mtoro TV.
Ndugu zangu, idha shamsu kuwirat, jua litakapokunjwa kunjwa, ndio haya yote. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo Madina. Madina wakati huo kijimji kidogo sana. Abu Huraira anasema kunna maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa siku moja na Mtume, pamoja na Mtume. Idh ghafla tu, hapo hapo. Idh wanasema watu wa lugha nuhat, harfu min hurufi alfujaiya, harfu alfujai, kwamba ghafla tu. Idh samia wajbatan, Mtume alisikia mlipuko puu, na wenyewe pale walisikia ule mlipuko puu. Si mnaona kama bodaboda hivi sasa wameweka vidude vya ajabu ajabu, inaweza kapita tu hapa ikalipuka tu ti ti ti, inalia kama bastola, siku nyingine kama bunduki, siku nyingine na kuna nyingine wamefunga vidude vinakuwa vinalia. Siku moja, wiki moja iliyopita, anapita bodaboda mmoja inalia kama vile ni ambulance, Waarabu wanaita sayaratul isaf, gari ya mgonjwa. Kuja kutazama, kumbe ni bodaboda anapita. Subhanallah. Wameweka madude ambayo mpaka leo jioni nipo pale nyumbani, kuna kitu kimeripuka barabarani. Tena ndio naingia kwenye gari sasa, nakuja darasani. Yani imeripuka kama vile transformer, kumbe ni bodaboda. Bodaboda. Sasa Mtume Abu Huraira anasema idh sami'a wajbatan, Mtume alisikia mlipuko. Faqala, Mtume akawafundisha akawaambia, hal tadruna ma hadha, hivi mnajua huo mlipuko ni nini? Hal tadruna ma hadha, mnajua huo mlipuko ni nini? Hicho kilicholipuka mnakijua ni nini? Mnanisikia vizuri Waislamu? Abu Huraira anasema qulna, tukamujibu Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio anajua huo mlipuko ni nini. Mtume akawaambia hadha, huo mlipuko hajarun, ni mlipuko wa jiwe. Rumia bihi, hilo jiwe lilitupwa finnari, motoni, mundhu sabina kharifa, miaka 70 iliyopita, miaka 70 iliyopita. Fahuwa, hilo jiwe, yahwi finnari lan, linashuka sasa hivi motoni. Hatta sami'tum au hatta intaha ila qariha, mpaka limefikia kwenye kina pale ilipoanza jiwe la msingi la Jahannam kuumbwa pale. Fasami'tum wajbataha, ndio maana mmesikia mlipuko wake. Rawahu Muslim fi kitab aljanna wa sifatu naimuha wa ahlu, babu fi shiddati harri an-nar wa bu'di qariha wa ma ta'khudhu min almu'adhabin, hadithi 2844. Ndugu zangu, kama Jahannam urefu wake miaka 70, haya wale ambao watakaokuwa katika kina kabisa inaitwa dark, wanafiq, watakuwa katika kina cha moto kabisa, yani kule kwenye koo kabisa, kule kwenyewe kule, fi dark al-asfal minan nar, kuna ambao watakuwa chini motoni kule ambao ni wanafiki. Mnafiki ni nani? Mnafiki yupo ndani yetu sisi wenyewe Waislamu, ima ni wanamume ama wanawake. Mnafiki man yudhhiru lislama, mnafiki ni yule anaonyesha kwamba yeye ni Muislamu na anaupenda Uislamu, wa yubtinu lkufra, lakini anaficha ukafiri wake, yani anauchukia Uislamu na Waislamu wenzake. Na hawa watu wa namna hii tupo. Unamkuta Muislamu anawachukia Waislamu wenzake tu, ni Muislamu anawachukia Waislamu wenzake, hajamchukulia mali yake, hajamchukulia chochote, basi anamsema Muislamu wenzake vibaya tu.
Wakati unaweza kumkuta sio kwa Muislamu anamsema huyu Muislamu vizuri, lakini Muislamu anamsema Muislamu mwenzake vibaya na anausema Uislamu vibaya, huyu ni mnafiki. Ama anakuja msikitini kwa mfano, sawa, anakuja msikitini, anapokuja msikitini anakuja kuswali naye, hutuba za Ijumaa yupo, katika darsa yupo, akitoka pale anasema anakwenda kuripoti, bana, leo msikitini kumezungumzwa hivi, hebu sikiliza hiyo. Huyu ni mnafiki na moto unamsubiri, lakini mimi mwenyewe simjui wala wewe huwezi kumjua. Lakini siku ya Kiyama hii ardhi itasema, yauma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha, siku ambayo ardhi itasema, sababu Mungu ataambia haya, sema wewe ulishuhudia nini? Ya Rabbi, huyu bana aliwasaliti Waislamu wenzake, huyu bana alikuwa anaiba viatu msikitini, huyu bana alikuwa anaiba koki msikitini, huyu bana alikuwa anakutana na dem kwenye uchochoo, huyu bana alikuwa anatembea na mke wa mtu, huyu alikuwa anatembea na mume wa mtu. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku ambayo ardhi itasema wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Atafufuliwa kila mtu. Kullu ni harfu listighraq, nafsun ni nakira, wanakira tufidu lumuma, yani kila anayeitwa mtu, majini na watu, atakuja na saiq, nyuma kuna malaika, kama vile mtu anapokuwa anapelekwa mahakamani au gerezani, nyuma kuna askari washahidi na ushahidi wa ile dhambi aliyofanya. Kuna watu tutafufuliwa siku ya Kiyama na koki za misikitini, kuna watu watafufuliwa na viroba vya viatu, kuna mtu anafufuliwa yupo na mke wa mtu, mwingine anafufuliwa yupo na mume wa mtu, anafufuliwa mwanamume mwenzangu anafufuliwa mwanangu ana nini tupu za wanawake kama 10 hivi. Chamazi alibandua, alikwenda Kigoma akagonga hapo mapipa, alikuwa anatembeza, anafufuliwa mwanamume huyo. Ushahidi na zote zinajulikana ni za nani za nani. Mwanamke naye anafufuliwa na USB na power bank za wanaume. USB zinaning'inia namna hiyo, zote zilimdunda hizo, zote zilimgonga, zilimbandua. Hamwezi kuyaamini haya. Haya, unaona kama Rusaganya anachekesha hivi anafanya, lakini mwanangu utakuja kuyaamini haya. Wakati huo mimi mwenyewe nimepigwa kabali na yangu. Likulli mri'in minhum yaumaidhin sha'nun yughni, kila mtu siku hiyo atakuwa na lake. Mimi mwenyewe nimekabwa hapa. Si shehe yule, una muda kumwangalia shehe, wewe mwenyewe umepigwa kabali, alafu bonge la kabali mwanangu, maanake una kabali nyingine ukipigwa, yani mtazame kama umepigwa msumari, kama kabali zile za South Africa kule Joburg. Bana, kuna wataalamu wa kabali South Africa. Maanake kuna kabali South Africa, alafu kuna kabali hii. Waulize watu wa South watakwambia. Lakini sehemu ambayo kuna kabali hatari kuliko msumari, Joburg, hatari. Sasa ukapigwa kabali ukiwa kwa chini unasema qalu inna lillah. Fa mchezo ile. Sawa. Sasa hayo yote, hii ni siku ya Kiyama hapa duniani. Sasa watu watafufuliwa siku hiyo ya Kiyama. Ndugu zangu, ni siku nzito sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama, tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Ni siku nzito sana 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 sana. Hiyo hadithi amepokea nani? Imam Muslim. Nimeshaieleza. Haya, hadithi zote ninazosoma hapa ni hadithi sahihi. Maana mtu anasema haijathibiti hiyo. Rahimakallah.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba.
Jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.